Baada ya kikosi cha Tanzania kuanza vibaya katika kampeni za kuwania tiketi ya fainali za ubingwa wa mataifa Afrika CHAN zinazohusisha wachezaji wanaocheza kandanda kwenye mataifa yao na kulazimishwa sare 1-1 na Rwanda katika mchezo wa kwanza raundi ya kwanza mtoano uliofanyika CCM Kirumba, Mwanza, Tanzania. Kikosi hicho kinatarajiwa kusafiri kesho kuelekea Kigali, Rwanda.
Matokeo hayo yaliyopata Stars yameweka mlima mrefu kwa Stars, kwani itawalazimu kushinda ugenini ili waweze kusonga mbele. Stars ambayo inanolewa na kocha mzawa Salum Mayanga italazimika kupata ushindi katika mchezo huo wa marudiano, kwani walifanya makosa katika mchezo wa awali. Katika mchezo ambao utafanyika Jumamosi wiki hii, Stars itabaki kumchunga kwa macho mawili mfungaji wa bao kwa Rwanda Dominic Savio Nshuti ambaye alisasambua Stars katika mchezo wa awali. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF akizungumzia mchezo huo wa marudiano amesema kuwa Stars inatarajiwa kuondoka kesho kuelekea nchini Rwanda, kwani mara baada ya mchezo wa kwanza kumalizika timu hiyo ilibaki Mwanza kufanya mazoezi na sasa wanaelekea Kigali. Amesema kuwa kwa mujibu wa kikosi hicho mabeki wa kulia Hassan Kessy pamoja na Shomari Kapombe ambaye aliumia katika mchezo wa Mwanza wanaendelea kuuguza majeraha yao.
Kufanya mazoezi Mwanza hiyo siku tatu, kwa maana Jumatatu, Jumanne na Jumatano, lakini kwa sababu za kiufundi, kisaikolojia na kuhitaji hasa utulivu, amefanya mazoezi siku mbili, kwa maana jana na leo, mazoezi ya vipindi vinne, kwa maana asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa siku hizi mbili. Kesho asubuhi saa 4 timu itapaa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, lakini itakuwa on transit au tuseme itaunganisha ndege kwenda Rwanda.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.